Jiwe la Uswazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana mtazamaji wa Bona TV. Mimi jina langu ni K Mziwanda. Karibu sana kwenye Jiwe la Uswazi. Leo niko maeneo ya Magomeni Babati. Nimekuja kutembelea moja kati ya madrasa inaitwa Asanain. Tunajua tuko kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ni mwezi wa toba. Kwa hiyo leo nimekuja kuwatembelea wadogo zangu kwenye madrasa hii. Mtazamaji wa Bona TV, kupitia Jiwe la Uswazi, kama nilivyokuambia, nitakutana na wadogo zangu wana madrasa inaitwa Madrasa Sanain. Tutazungumza nao kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini wataonyesha uwezo wao ni kwa jinsi gani wamehifadhi Quran tukufu, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mimi ni K Mziwanda, hili ni Jiwe la Uswazi. Niko na wadogo zangu hapa. Tuanze hapa. Ustazi, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Unaitwa nani?
Abdalla Juma.
Abdalla Juma.
Abdalla Juma.
Umefunga?
Ndio.
Acha utani.
Nimefunga ndio.
Haya, sawa. Hapa unaitwa nani?
Nusra Hassan.
Nusra Hassan. Tuko kwenye Ramadhani, umefunga?
Ndio.
Kweli kabisa. Hongera. Unaitwa nani?
Rahma Abdalla.
Rahma Abdallah. Umefunga?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Umefunga zote umeacha?
Nimefunga zote.
Sawa, nikianza na nani? Nusrati. Nusrati bwana, mimi nimekuja kuzungumza na nyinyi kwa sababu nimeambiwa mna kipaji, mnaweza kuhifadhi Qur'ani. Hebu niambie wewe umehifadhi sura gani na sura gani?
Sabihisma walfajr na alam nashra.
Okay, sawa. Sasa unaweza kutusomea sura ambayo umehifadhi katika hizo tatu ambazo umezitaja? Tusomee sasa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sabbih isma rabbikal ala alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhrajal mar'a faj'alahu muta'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha'a Allah innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil yusra fadhakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabu al-atqa alladhi yasla an-nara al-kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya walal akhiratu khairu wa abqa. Inna hadha lafi suhufil ula suhufi Ibrahima wa Musa.
Jamani, hiyo ni sura Sabbih. Umeona kwa jinsi gani binti huyu mdogo ambaye ameweza kuisoma kwa ufasaha kabisa. Na hii inaonyesha kwa jinsi gani wadogo zangu hawa wanafuatilia na kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, na maanisha Qur'an. Sura nyingine umesema ni ipi?
Wal fajr.
Haya, twende kazi.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal fajr wa layalin ashr wash-shafi'i wal watr wal layli idha yasil. Hal fi dhalika qasamul lidhi hijr. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa thamud alladhina jabu as-sakhra bil wad wa fir'auna dhil autad alladhina taghaw fil bilad fa'aktharu fiha al-fasad fasabba alayhim rabbuka sawta adhab. Inna rabbaka labil mirsad. Fa ammal insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fayaqulu rabbi akraman. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqa fayaqulu rabbi ahanan. Kalla bal la tukrimuna al-yatim. Kalla bal la tukrimuna al-yatim wa la tahadduna ala ta'amil miskin wa ta'kuluna at-turatha aklan lamma wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa wa ji'a yawmaidhin bi jahannam yawmaidhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. Yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati fa yawmaidhin wala yuthiqu wathaqahu ahad. Ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbik radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati.
Bwana utakuwa umemuona Nusrati amesoma surati Walfajiri, lakini pia amesoma surati inaitwaje ile nyingine?
Sabihi.
Amesoma na surati Sabihi. Kutoka hizo zote zinapatikana Juzu Ama, si ndio?
Yeah.
Okay, sawa. Nipo na mdogo wangu mwingine hapa. Umeniambia umeshika sura gani na sura gani?
Wailul likulli tabbat yada na alam nashraha.
Haya, tusomee sura mbili kuna hizo sura ambazo umezihifadhi.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al yusri yusra inna ma'al yusri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab.
Nyingine?
Bismillahir rahmanir rahim. Wailul likulli humazatin lumaza alladhi jama'a malahu wa addada yahsabu anna malahu akhlada kalla layunbadhanna fil hutama wama adraka mal hutama naru wama adraka mal hutama narullahil muqada allati taqtali'u 'alal afida inna 'alaihim musada fi amadin mumaddada. Bismillahir rahmanir rahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalata hatab fi jidiha hablum min masad.
Sawa, umemsikia Ustaz nani vile?
Abdalla Juma.
Umemsikia Ustaz Abdalla Juma amesoma surat Tabbat Yada, Alam Nashiraha
Wailul likulli.
na Wailun likulli lumadhatin lumadha, sura tatu kutoka Juzu Ama. Lakini pia nipo na mdogo wangu hapa mwingine ambaye wewe umehifadhi sura gani na sura gani?
Qul a'udhu birabbin nas inna anzarnahu na ara'aita alladhi.
Haya, sawa. Sasa kuna hizo sura, chagua sura mbili utusomee hapa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil nas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ara'aita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun wa yamnauna al-maun.
Unaitwa nani?
Rahma Abdallah.
Anaitwa Rahma Abdallah ambaye yeye amesoma surati, umesoma surati
Qul a'udhu birabbin nas na ara'aita alladhi.
Qul a'udhu birabbin nas na araaita alladhi yukadhibu bidin fadhalika alladhi yad'u liyatima. Hizo ni sura ambazo amezisoma Rahma Abdallah, si ndio? Sawa, tuko kwenye mfungo wa Ramadhani, lakini kuna watu ama watoto wenzenu kama nyinyi hawafungi. Unawaambiaje labda?
Nashauri wafunge Ramadhani ili wapate rehema za Mwenyezi Mungu.
Na wale watu ambao hawapendi kwenda madrasa.
Nashauri waende madrasa ili wakapate elimu kama sie tunavyosoma hivi.
Sawa, kuna watu ambao mtu akifunga sasa anatakiwa azingatie vitu gani?
Afate ibada na afate aloamrisha Mwenyezi Mungu.
Wewe una swali?
Ndio.
Kweli. Rahma una swali?
Ndio.
Mzee baba hapa una swali?
Ndio.
Wadogo zangu wameonyesha umaridadi na umaridhawa mkubwa sana kwenye kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu, na maanisha Qur'ani, na nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawapongeza wadogo zangu kwa kufanya vizuri na kuendelea kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Na pia itakuwa haijapendeza kama mimi ambaye nimekuja kuwahoji watoto hao na wameonyesha kitu kikubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu, kama nitakuwa sijui hata sura hata moja, itakuwa sio jambo jema. Mimi nitasoma sura moja, wal asri. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bil haqa watawasau bil sabr. Mwenyezi Mungu katika sura hii amezungumza wala asri, na hapa kwa alasiri, innal insana lafi khusr, hakika mwanadamu yupo katika hasara kubwa, illa alladhina, ila wale watu ambao watawasau bil haqa, wamehusiana katika masuala ya haki, watawasau bil sabr, wamehusiana katika kuvuta subra. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameshajua kwamba wanadamu tupo kwenye hasara kubwa, lakini wale ambao tumehusiana katika kuvuta subira, lakini pia katika mambo ya haki, hakika watakuwa katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu pia amesema tukumbushane, fadhakiri inna faati dhikra, yani kumbusha ili ukumbusho wafai wenye kukumbuka. Kwa hiyo tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani na mdogo wangu hapa amezungumza, wakati tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi tukukumbuke pia na kufanya ibada, tukumbuke pia na kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, na maanisha Quran. Swaumu ama Ramadhani inaendana sambamba kabisa na ibada, lakini Ramadhani inaendana sambamba kabisa na kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Tusome Qur'ani kwa wingi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ili kuweza kumuomba Mwenyezi Mungu azipokee na kuzipokea funga zetu. Kwa hiyo tufunge jamani, lakini pia bila kusahau tujisitiri kwa wale watoto wa kike wenzangu, tujisitiri kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi ambao unakuja kwa mwaka mara moja, kwa hiyo tutumie vizuri. Niseme tu shukrani kwa wale ambao mnaendelea kuifuatilia Bona TV. Nyuma kamera alikuwa ni director Maestro. Mimi ni K Mziwanda na hii ni Bona TV kupitia Jiwe la Uswazi. Endelea kutufuatilia. Nilikuwa na dogo zangu. Wewe je, mwanao ameenda madrasa? Lakini je, unaonaje watoto wa wanawake wenzio, watoto wa wazazi wenzio kushika kitabu cha Mwenyezi Mungu kama hichi? Tusome Qur'ani jamani. Tufunge Ramadhani. Mimi ni Mziwanda. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwenye page zetu Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia Bona TV. Ramadhan Karim.
Jiwe la Uswazi.